Simba Dagi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Sauti imeenda wapi?
Nimeshangilia sana.
Umeshangilia sana. Tueleze imekuwa siku ya namna gani? Iliitwa sikukuu ya wanasimba. Sikukuu imefana?
Sana sana. Mimi nimefurahi. Ni Simba Day, ni siku yetu na tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana na imetokea leo, imefanyika, imepita, imekuwa siku njema. Tulichokuwa tunakitarajia kikubwa ilikuwa ni mechi itakayochezwa uwanjani. Tumeona mechi, tumewaona wachezaji wetu, tumefurahia boli, tumepata ushindi, timu ni nzuri, wachezaji ni wazuri. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kuona mbele itakavyokuwa. So kwangu mimi for real nimeenjoy, ndio maana unaona sauti imeisha kwa sababu ya nimeshangilia sana, nimepiga kelele sana, nimefurahia sana Simba yangu. Kwa hiyo hivyo yani.
Kwenye upande wa mechi, kipi kimekufurahisha hasa? Mmeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya wapinzani wenu.
Mi kikubwa nilikuwa naangalia maingizo mapya ya wachezaji ambao wamekuja, wako vipi. Kwa wachezaji wa kigeni ambao wameingia, wamesajiliwa usajili mpya, hata wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa usajili mpya waliopata nafasi ya kucheza wamecheza vizuri. Hakuna mchezaji ambaye nitamlaumu, wote wamecheza vizuri na wameperform kwa vile ambavyo nimetarajia. Ni mechi ya kwanza, ni mechi ambayo ina mashabiki wengi. Kila mtu mchezaji anataka aoneshe kile alichonacho. Pia kuna kukamia mechi, kuna kufurahia hivyo. Kwa hiyo unataka kuonesha kile ambacho unacho. So siwezi kumjaji sana mchezaji kwa mechi ya leo. Kwangu mimi naona wamefanya vizuri, lakini nasubiria kuona mechi zingine. Kama unavyojua tunaenda kwenye ngao ya jamii Tanga, pia tuna mechi na Singida. Pia nitatarajia kuwaona wachezaji waliocheza leo na kule Tanga tutafanya kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi nimeenjoy for real. Nimemwangalia Che Malone, ni beki pale pale tumelamba dume.
Dume lingine.
Tumelamba dume pale, tumelamba dume.
Plus Inonga ni hatari.
Sasa ndo ile wanaita ukuta wa Yeriko. Nimeuona. Ukija kwa Onana nimeona amefunga goli moja tamu sana, na kuna moja hivi ilipaa kidogo juu alikosa. Inaonekana ndo aina ya magoli yake ambayo anapenda sana kuyafunga. Nimeenjoy. Luis Miquissone wamesema mzito mzito, lakini namuona Miquissone bado ni yule yule. Miquissone bado ana ule utamu wake. Kikubwa ni kuzoeana tu na wenzake. Mchezaji mwingine mgeni ambaye nimemwangalia leo,
Fabrice Ngoma namba 6 ile iliyoibiwa.
hatari kwa kweli, wana haki.
Acha kwa kweli.
Wana haki ya kulia. Wana haki ya kupata maumivu. Kweli Ngoma mtu. Umeona ile goli la kichwa alilofunga? Achana na goli, lakini angalia uchezaji wake, ukabaji wake, unaangalia kweli, yani walikuwa na haki ya kuandaa ile jezi namba 6. Sema ndio hivyo, tunawashukuru viongozi wa Simba waliofanya kazi kubwa ya umafia. Niwapongeze kwa sababu wamefanya kitu cha maana. Amecheza vizuri sana, vizuri sana for real. Mimi naona sasa usajili umelipa.
Kwa usajili umelipa.
Fikiria kwa kikosi kimecheza, wachezaji wamefanyiwa substitution, wamecheza wengi, lakini ushangae hata Phiri hajapata nafasi. Tuna kikosi kipana.
Watu wamecheza wengi na Phiri kabaki nje.
Tunaweza tukaamua tukacheza ngao ya jamii Tanga, afu tukaomba mechi nyingine ya ligi tuendelee nayo kama ni Dar es Salaam au ni Mbeya au ni sehemu nyingine.
Kwa namna ambavyo mko na kikosi kipana.
Kikosi kipana. Yaani unashangaa leo wachezaji wamecheza wengi lakini Phiri hajapata hata nafasi ya kucheza.
Kwa upande wa golikipa vipi? Hussein Abel ni mnyama.
Mimi kwangu imekuwa surprise, unajua nilikuwa sijajua kama kuna kitu kama hiki. Mimi nilijua anaweza kuja kipa kutoka nje. Imekuwa surprise. Ni goalkeeper ambaye nimeambiwa ametoka KMC.
KMC kabla hapo alikuwa Prison.
Sijamfuatilia sana uchezaji wake, sijui the way alivyo, so nategemea kuona mengi, nategemea kumuona zaidi na zaidi akicheza, akipata nafasi ya kucheza na kuitumikia klabu yetu.
Singida Fountain Gate tunawatumia salamu gani? Mnakwenda kuanza nao.
Sisi tunataka ngao ya jamii, sisi tunaitaka ile ngao. Hicho ndo ninachowaambia kwamba Simba tunaitaka ile ngao, tunataka tuanze kukusanya kuanzia ngao mpaka makombe yote yanayokuja. Kwa hiyo hatutaangalia sijui nani anakuja wala cha msalia mtume na kitu gani. Anayekuja mbele yetu ni halali yetu.
Shukrani sana, kutakia usiku mwema.
Asante sana.